Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii tunazungumzia suala zima la wimbo mpya, wimbo ambao una trend sana, wimbo wa Harmonize featuring Diamond Platnumz, ambapo wimbo huo basi umekutana na mikasa miwili mitatu ya hapa na pale kutoka kule nchini Kenya. Sasa bodi ya uainishaji wa filamu ya Kenya KFCB kupitia afisa mkuu mtendaji Ezekiel Mutua amesema kwamba bodi hiyo haitaruhusu watoto kuimba wimbo huo wa Kwangwaru ambapo una ujumbe ambao ni kinyume cha maadili. Mutua ametaja kwamba baadhi ya vipengele vya wimbo huo havina maadili. Mutua vile vile alionya kwamba serikali itapiga marufuku muziki wa nje na maonyesho ambao yanaendeleza uasherati, kudhoofisha utamaduni na desturi na sheria pia za Kenya. Mutua alisikika akisema kwamba mashindano ya disco hizo zote lazima zidhibitiwe kuhakikisha kwamba hasa wananchi wa nje hawataruhusiwa kuja Kenya na kuharibu maadili, tamaduni na mila yetu. Kwa nini tunapiga nyimbo ambazo zimekatazwa kwenye nchi zao? Alihoji Mutua. Pia vile vile akaendelea kwa kusema kwamba tumetangaza kwamba hapa hatutopiga Mutua aliendelea kusema kwamba tumetangaza hapa kupitia maafisa wetu wa polisi kwamba watu kama Diamond na wasanii wengine hatutapiga nyimbo zao zilizofungiwa kwenye nchi zao, hazitochezwa hapa. Hizi muziki ambazo zinaimbwa na watoto wetu shuleni, wanaimba mama zao inama inama, nao wamama wanapiga picha kama ni kitu cha kushangilia, eti unataka vya pool table na huku umesimama. Hawajui maana ya nyimbo mbovu kama hizo. Hizo nyimbo tumepiga marufuku zisiimbwe shuleni, alisisitiza. So that's what happened, yani hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko nchini Kenya. Kuna mmoja kati ya maafisa wakuu watendaji anayekwenda kwa jina la Ezekiel Mutua, afisa mkuu wa utendaji wa bodi ya uainishaji wa filamu nchini Kenya inayokwenda kwa kifupi cha KFCB. Ni kwamba amepiga marufuku baadhi ya nyimbo ambazo zina maneno ambayo yanamaanisha vitu ambavyo viko kinyume na maadili ya nchi hiyo ya Kenya, zisipigwe hususani kwa watoto wa nchini humo. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hili, pia vile vile dondosha comment katika comment section hapo chini, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine na story kibao ambazo zina trend katika social network na sehemu nyingine kibao kama hizo, basi hakikisha unakuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na chochote. That's it. Your boy's out.